Acha kuhofu, anza kuishi. Acha kuhofu, anza kuishi. Kwa nini uache kuhofu uanze kuishi? Kwa sababu hofu ina lengo moja tu, kukuua. Yaani hilo ndio lengo la hofu. Hakuna hofu inayokuja kwa lengo la kumuinua na kumtukuza mtu. Tunaenda sawa sawa? Hofu inakuja kwa lengo moja tu, kukuua. Na ndio maana huwezi ukafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Hauwezi wakati huo huo ukawa unaishi na wakati huo huo una hofu. Ni either unaishi umeacha kuhofu au una hofu umeacha kuishi. Ndio maana kuna msemo fulani unasema hivi, mtu jasiri huwa hafi. Mtu jasiri huwa anakufa mara moja, anaishi milele. Mtu jasiri anakufa mara moja, anaishi milele. Lakini mtu mwenye hofu huwa anakufa kila siku. Yaani yeye akiamka asubuhi ile saa 1 anaishi mpaka saa 2 anakufa. Akifa ikifika saa 4 anafufuka kidogo, anapata neno la ujumbe, anafufuka kidogo, saa 6 anakufa tena. Yaani ndio maisha yake, anakufaga, anakufaga, anakufa, anakufa. Ukiishi maisha ya kufa kila siku unakuwa mfu. Ndio maana Biblia inasema kuna watu wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa nafsini mwao. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo hofu ni tatizo baya. Hofu ni kitu kibaya. Na kwa sababu unataka utaki, hofu itakuja. Lakini neno la Mungu linakupa namna ya kukabili hofu. Na unajua mojawapo ya kazi kubwa ya neno la Mungu ni kukusaidiaje? Ni kukusaidia wewe kuweza kukabili hofu. Kwa sababu hofu ndio kitu kibaya. Hofu ndio nguvu ya giza inayoweza kuzima nuru ya Mungu. Hofu ndio kitu kinachoweza kumzimisha Roho Mtakatifu. Biblia inaposema msimzimishe Roho, msimzuie Roho, msimzimishe Roho, kinachoweza kufanya hivyo ni hofu. Kwa hiyo unataka kuwa vizuri, ni lazima ujifunze kukabili hofu zako. Na namna pekee ya kukabili hofu sio kwa kujitia moyo, ni kwa neno la Mungu unalolisikia. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Neno la Mungu pekee ndicho kitu kinachoweza kukusaidia. Lakini pia hofu hizi tulizo nazo nyingi zinazotutesa na kutusumbua, nyingi hizi hofu sio vitu halisi. Hofu inaweza kurithishwa. Hofu inaweza ikarithishwa kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne, wakaishi kwenye hofu fulani kwa sababu tu wamerithi kutoka kwa watu wengine. Hofu inaweza ikaigwa. Hofu nyingi tulizo nazo wala sio vitu halisi, lakini ni hofu za kuiga. Wanasayansi walifanya hii research. Nisikilize, kama kuna mtu analala mwamshe, mwangalie. Mkumbuke jirani yako, mpende jirani yako, mgeukie. Wanasayansi walifanya hii research kujaribu kuona kwa nini hofu ni tatizo namna hiyo, na kwa nini sio rahisi sana kukabiliana na hofu. Kwa sababu waliona kuna watu wanakufa live kabisa. Walisema 85% ya watu wanaokufa, nisikilize, 85% ya watu wanaokufa bila kujali amekufa kwa ugonjwa gani, 85% kinachowaua ni hofu. Kwa hiyo wakasema tufanyeje ili tuweze kukabili hofu? Kwa sababu waligundua mtu hata kama akiumwa ugonjwa fulani, hata kama wanaweza wakampa dawa zinazoweza kutibu huo ugonjwa, lakini ikitangulia hofu, hicho kidonge hakiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wakaanza kufanya research, hivi tunafanya okay, wakaanza hivi, kwanza hofu chanzo chake ni nini? Wakaja kugundua hivi, hakuna mtu anayezaliwa na hofu. Hofu nyingi tunazirithi. Tunaogopa vitu ambavyo hata havina msingi wowote. Walifanya hivi, walichukua watoto wakawafungia kwenye vikeji, vibanda. Yaani wakaenda wakawaita akina mama, wakaja pale, afu wakamwambia tuna research tunafanya, kaa mbali usione mtoto wako anachofanya. Zile keji wakazifunga, wakawaweka watoto kule ndani kwenye zile keji. Alafu ndani ya zile keji wakaweka na nyoka wakubwa. Wakaweka nyoka wakubwa ambao sasa wamewatoa sumu, na wale nyoka wamewatrain, wamewafundisha, lakini wako kule ndani. Wakawaweka wale watoto, wakagundua hivi, wale watoto wako kimya kabisa.
Kuna mwingine ndo anacheza na yule nyoka, na mwingine ndo anamweka mdomoni akune na mapengo, kwa sababu mtoto mdogo mapengo yakiwasha, chochote unachompa anaweka wapi? Mdomoni. Wengine ndo anamweka anamkia mdomoni ili akune mapengo yake. Alafu wakasema sasa, hebu fungua hizo keji wazazi waone, msiwatoe watoto, fungua hizo keji wazazi waone watoto wao wanafanya nini. Walipofungua zile keji, kelele iliyotoka pale, kila mama alipiga kelele, watoto kule ndani wakashtuka, wakaanza kulia, hofu imewaingia. Lakini wanaogopa nini? Hata hawajui. Sisi tunaenda sawa sawa, wanaogopa nini? Hawajui. Wanafundishwa hofu. Baadaye wakawatoa wale watoto, wako salama. Kwa wakasema hivi, mtu anazaliwa na hofu mbili tu. Hofu mbili tu. Anazaliwa na hofu ya kelele. Yaani kwa mfano bomu likilipuka hapo, mtoto mdogo ambaye hata hajui bomu ni nini, ile kelele ile boom, mtoto atashtuka automatically. Lakini hofu ya pili wakasema mtu anazaliwa nayo ni hofu, kwa Kiingereza wanasema fear of height, yani kuogopa kimo. Yani kwamba mtu ukimweka juu ya gorofa alafu kamweka tu kitu kamesimama hivi anaona kule chini, automatically anakuwa na hofu, ni automatic, lakini sio kwamba ndivyo alivyozaliwa. Kwa hiyo hofu nyingi tulizo nazo sio kwa sababu tumezaliwa nazo. Hofu nyingi tunarithishwa, hofu nyingi ni kazi ya shetani. Ndio maana mwimba Zaburi, ile Zaburi ya 34 mstari wa 4, huyu ndugu alikuwa na mapigano mengi sana kwenye maisha yake, lakini akagundua kwamba moja ya kitu kinachomsumbua, moja ya kitu kinachomtesa ni hofu. Akasema hivi, Zaburi 34 mstari wa 4, akaamua kuingia kwenye maombi, na maombi yake yalikuwa kama ifuatavyo. Akaomba hivi, anasema, nalimtafuta Bwana akanijibu. Maana yake aliingia kwenye maombi. Nalimtafuta Bwana akanijibu. Anasema akaniponya na hofu zangu zote. Akaniponya na hofu zangu zote. Akaniponya na hofu zangu zote. Kwa hiyo anahitaja hofu kama ugonjwa. Anahitaja hofu kama ugonjwa. Anasema akamponya na hofu zake zote. Na anatuonyesha hakuwa na hofu moja, alikuwa na hofu nyingi. Haleluya. Mimi sijui wewe una hofu ngapi, lakini alikuwa na hofu nyingi. Akaamua aende amuombe Mungu, na Mungu alimwambia kwamba tatizo lako sio kwa sababu shetani ana nguvu sana, tatizo lako sio kwa sababu mapepo yana nguvu, tatizo lako sio kwa sababu mizimu sijui inafanya kitu gani, tatizo lako ni kwa sababu ya hofu. Na Mungu akamwahidi akamponya na hofu zake zote. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo alipoponywa hofu zake zote, maisha yake yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya sana, mambo mengi si halisi. Tunahofu mara nyingi vitu ambavyo sio halisi. Ndio maana ulimwengu leo katika siku za mwisho, moja ya kitu wanachokitumia ili kuutawala ulimwengu, wanatumia hofu. Tafuta ulimwengu wote. Nenda kasikilize ulimwengu, nenda kasikilize vyombo vikubwa vya ulimwengu, nenda ukaangalie vinatangaza vitu gani. Havitangazi vitu vizuri. Yaani kama vile duniani hakuna kitu kizuri kinachofanyika. Watatangaza vitu vibaya tu, watu wamekufa, watu wamekula mjusi kwa bahati mbaya, wamekufa. Kwa hiyo tunaanza kutumiana kwenye mitandao, jamani muwe makini mijusi wanaopita anga umo kwenye nani, wakidondokea mtakufa. Watu iko hivi, ajali imetokea, vitu vibaya always, kwa sababu wanajua unataka kuwatawala watu, wape hofu. Kwani wewe serikali yako inakuongozaje? Kwani serikali yako inakuongozaje? Siku hizi angalia, kila mtu anayeposti kwenye mitandao unasikia wasije wakanipoteza, wasije wakanipoteza. Kwa nini wakupoteze? Haleluya. Haleluya. Sikiliza, polisi yoyote akisimama, mkubwa wa polisi yoyote akisimama wa mkoa wowote leo, anasema nini kuhusu uchaguzi?
Hata siku moja akwambia uchaguzi utakuwa mzuri, utachagua kiongozi wako, utajisikia raha. Kila mtu ni hivi. Yaani mkikinukisha mtanuka. Yaani na kabla ya uchaguzi lazima wapitishe magari yale ya kutisha, yale ya kuwashawasha nini, hofu, kwa sababu wanajua unataka kumtawala mtu, ufanyeje? Pige kwa hofu. Ndio maana Mungu anachokifanya, Roho Mtakatifu anasema hakuna hofu kwao walio ndani ya nani? Ya Kristo. Ni kwa Mungu pekee, kwa sababu Mungu anajua hofu ni kifo. Ukiwa kwenye hofu ni sawasawa na mtu aliye kufa. Ukienda kwenye taifa ambalo watu hawaongei, wanaogopa, nitakamatwa na polisi, nitakamatwa na wasiojulikana, nitapigwa, nitauawa. Hilo ni taifa la watu wafu. Watu walio hai wanaishi, haleluya, wanafurahia maisha yao. Kwa hiyo hofu ni kitu kibaya kuliko kawaida. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Wataalamu waligundua hivi, walifanya research miaka 5 iliyopita, wakapita mahospitalini, wakaenda kwa wagonjwa walio hoi mahospitalini, waligundua hivi, asilimia kubwa ya wagonjwa walioko hospitalini hawaumwi magonjwa halisi, wanaumwa hofu. Ndio maana leo kila redio, kila TV kuna wale watu wa tiba mbadala. Kila leo tiba mbadala. Fungua kwenye mitandao. Yaani unaweza ukafungua kuanzia asubuhi mpaka jioni TikTok, unakutana tu na tiba mbadala. Sijui kisukari, natibu pressure, sijui hivi. Na bahati nzuri ukikutana na wale watu sasa, wanajua namna ya kula hela za watu. Umekaa kwenye redio unasikia ukiona kama vile panawasha kidogo, fahamu ndio tatizo lenyewe. Alafu ukisikiliza ghafla unasikia kama vile panafanyaje? Panawasha. Ni kama vile panawasha. Anasema exactly what you feel. Anasema na hisia zako. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ukimtafuta anakuambia tiba yake 700,000. Kwa hiyo huwa wanatibu vitu ambavyo hata havipo. Nilikutana na rafiki yangu mmoja, kulikuwa na mabanda wameyaweka nje mengi. Hey, kipimo cha Wachina, pima ujue afya yako. Pima. Wangapi wamewahi kuona hivyo hiki kitu ninasema, sio nikawa naongea mambo ya mbinguni wakati ni hapa hapa duniani. Naenda stendi unakutana na pima vipimo, tunapima kipimo kinapima magonjwa yote. Hakunaga kipimo cha namna hiyo. Unaelewa kitu ninasema? Hakipo. Wasomi wako hapa wanaelewa kitu ninasema. Hakunaga kipimo cha namna hiyo ambacho kinaweza kikajua kila ugonjwa, kila mdudu. Hospitali zetu basi zisingekuwa na haja ya kuwa na mavifaa mengi, si ndio? Kaenda bwana, akasema ngoja nipime. Unapima bure. Alafu sasa wanachofanya, wanakuambia unapima bure. Wanajua hela yako wataichukuaje. Amefika pale, alafu kale wanakaweka tu kwenye kidole hivi. Hawachukui damu wala nini. Unaweka tu kidole hivi. Alipoweka kidole hivi, mashine ikasoma pa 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 pa. Alafu wakamwambia, anasema mashine inatuambia mwili wako una magonjwa 790. Ha! Mia ngapi? Anambia 790. Anambia sasa hapa unafanyaje? Anasema inabidi tuanze tiba. Kwa sababu inaonekana hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa, hiki. Unajua akatoka pale ananiuliza, anasema mtu sasa kitu gani mimi hakiumwi sasa? Kama nina magonjwa zaidi ya 700, kitu gani kwenye mwili wangu ambacho hakiumwi? Tiba yake sasa, sikiliza, inafika hadi milioni 3. Na watu wamejaa. Kwa kitu cha kwanza wanachofanya, lazima wakupige na hofu kwanza. Kwa hiyo hofu ndio ugonjwa wenyewe. Nimetoa asubuhi hapa mfano nikasema, nimetoa mifano miwili, iko mingi lakini ngoja nirudie tena hiyo mifano. Mfano wa kwanza, nimekutana na binti mmoja ananipigia simu anasema, analia, ananiambia mtumishi, naomba uniombee. Nimebakiwa miezi 6 ya kuishi duniani, nitakufa. Nikashtuka sana, nikamwambia hicho ni kitu gani? Kwani kuna shida gani? Akaniambia nina kansa. Kansa? Akaniambia ndio. Akasema nina kansa ya utumbo, imemaliza kabisa kila kitu huku ndani. Yaani kwa kweli nimebakiwa na miezi 6. Nikauliza, kwa hiyo hospitali ndo wamekwambia hivyo? Umeenda hospitali wanasemaje? Akaniambia sijaenda hospitali. Nikauliza, kwa hiyo umejuaje sasa? Akasema kiuhalisia ni kwamba nikienda toilet ninajisaidia damu, na ni damu tu inatoka. Anasema na nimenunua dawa nyingi sana, lakini ili tatizo halijaisha, za gharama.
Nikamwambia sasa kwa nini hutaki kwenda hospitali? Akasema ninaogopa. Yaani daktari akithibitisha akaniambia ni kansa, nafikiri ndo nitakufa hapo hapo. Kwa hiyo bora niishi hiyo miezi mingapi? 6. Nikamwambia sasa umejuaje kwamba utaishi miezi 6? Akaniambia nimesoma kwenye mtandao. Mtandaoni wanasema ukiona dalili hiyo jua ni kansa na imefika kile kiwango cha mwisho na uwezo wako wa kuishi utakuwa ni miezi 6. Kwa anaishi hivyo, anasubiria hiyo miezi mingapi? Miezi 6. Sasa hiyo ilikuwa ni mwezi mmoja, kwa imebaki 5. Unajua nilitumia kumbembeleza sana, naomba uende hospitali, naomba uende hospitali. Nikaongea naye, nikasema nenda ukathibitishe. Baadaye akakubali, akaenda hospitali. Alipoenda hospitali wakampima, wakachukua ile sample wakampima, wakampa dawa. Unajua dawa waliompa, walimpa dawa yenye thamani ya shilingi 2700. Akanywa siku 3 akapona kabisa. Ndani ya siku 3. Sasa fikiri kwa mfano asingekutana na huo ukweli kwamba huna tatizo lolote. Kwa sababu alimwambia ili tatizo sio kubwa, ni mshipa tu fulani umepata fracture, hii dawa itaenda kuziba, wala hatuhitaji kufanya operation, tunahitaji tu unywe hii dawa itaziba hilo eneo linalotoka damu, utakuwa sawa kabisa, wala huna pressure yo, wala huna hiyo kansa yoyote. Akanywa siku 3 akapona. Ananipigia simu anasema nimetumia 2700. Alikuwa anaangalia kwenye mtandao, anaenda ananunua madawa yanauzwa 90,000, anakunywa, lakini tatizo liko pale pale. Kilichomfanya aishi maisha ya namna hiyo ilikuwa ni nini? Kansa ilikuwa ni ugonjwa halisi. Sasa ngoja nikwambie, angeendelea kukaa hivyo, hiyo kansa ingempata. Kwa sababu hofu ni roho halisi, ina uwezo wa kutengeneza uhalisia. Inapokuja huwa inaongea uongo, lakini mwisho wa siku ina uwezo wa kutengeneza uhalisia. Biblia inasema anachokihofu mtu asiye haki ndicho kitakachomtokea. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho unatakiwa ukihofu ni hofu yenyewe isikupate. Yaani hofu isikupate, kwa sababu hofu ikikupata uta withdraw kwenye maisha, utaacha kuishi, utaacha ndoto zako, utaacha vitu vingi vizuri vilivyoko kwenye maisha yako kwa sababu ya hofu. Mwingine tulikutana naye Makambako, tumeenda pale tumefanya semina, baadaye akanipigia simu. Alisikia shuhuda tunazoshuhudia na kuna watu pale wameshuhudia, mimi nilikuwa na ukimwi, Mungu ameniponya. Akanipigia simu. Mtumishi, ninaamini Mungu anakutumia kama nilivyosikia ushuhuda wa mtu fulani, na mimi nina tatizo la ukimwi, ninaomba uniombee. Akaniambia huu ni mwaka wangu wa pili, nina ukimwi, naomba uniombee. Kwa nikapata Roho Mtakatifu akanipa hekima tu, nikamuuliza umejuaje? Umeenda kupima? Akaniambia sijapima. Nikamuuliza sasa umejuaje? Akasema mimi nimeokoka, bahati mbaya nilianguka kwenye zinaa. Sawa eh? Mara moja tu mtumishi. Nilipoanguka kwenye zinaa, sasa yule mwanamke ambaye nilianguka naye kwenye zinaa amekonda mno, amedhoofika mno, anaumwa. Kwa hiyo baadaye akaanza ananiuliza mimi sasa, naye binti sasa anamuuliza jamaa, we una tatizo lolote? Maana mimi naona afya yangu anaumwa sijui na nini, napata tabu. Anasema mtumishi, nikajua kabisa kwamba tayari nimeathirika, yule binti amenipa ukimwi. Ungeniona mimi mtumishi, nilikuwa bonge, nilikuwa mnene, lakini saizi nimeisha, nimekuwa kijiti. Wazazi wangu wananiuliza tatizo gani, siwaambii. Mtumishi, ninaomba